Hebu sikia ujumbe wa tarehe ya leo. Siri iliyofichwa katika fimbo ya Musa. Kutoka 17. Kutoka 17, hapa ndiko kuna andiko letu ambalo tumeanza nalo. Tuweke kwa Kiswahili itakuwa vizuri. Kutoka 17. Nikupe mistari miwili mitatu. Mstari wake wa 5 tuanzie pale mpaka wa 6, tuone Biblia inasema nini. Mstari wa 5 mpaka tusome sote huku mbele katika jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nao na ile fimbo, sema fimbo, na ile fimbo yako ambayo ulipiga mto kwayo itwae mikononi mwako ukaende. Endelea. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Weka Kifaransa ili tusome vizuri. Jabali, watu wengi hawajui jabali. Jabali maana yake mwamba. Mwamba maana yake jiwe kubwa. L'Éternel dit à Moïse, passe devant le peuple et prends avec toi des anciens d'Israël. Prends aussi dans ta main ta verge avec laquelle que tu as frappé le fleuve et marche. Voici, je me tiendrai devant toi sur les rochers d'Horeb. Tu frapperas les rochers, il n'en sortira de l'eau et le peuple boira. Et Moïse fit ainsi aux yeux des anciens d'Israël. Les rochers, utaipiga majiwe. Weka Biblia ya Kiingereza tuone ile rocher wanaisema namna gani pale. Haraka haraka. Weka Biblia ya Kiingereza. Sasa we kama usome Kiingereza uko tunasema yes yes, itasikilika vizuri. Yes. Behold, I will stand before the upon the rock in Horeb. Acha yese kule. The rock, mwamba. Kiswahili nasema jabali. We call the stones, the big stone rock. Jiwe kubwa wanaita nini? Mwamba. Jiwe ndogo naita the stone. This is not stone, but the rock is a big one. And into that rock we can find water. God bless you. Have a seat. We can give the clap for our Lord. Weka makofi kwa Bwana. Tugomboe wakati. Nani naamini kubarikiwa leo? Kama unaamini fanya hivi. Mimi ndafundisha na utabariki. Dakika chache neno yenye utasema amen itafata maisha yako. Nasema kabla mwaka iishe, magumu yako iishe katika jina la Yesu. Kabla mwaka iishe, njala yako iishe katika jina la Yesu. Kabla mwaka iishe, laana yako iishe katika jina la Yesu. Kabla mwaka iishe, machozi yako iishe katika jina la Yesu. Kabla mwaka iishe, madeni yako iishe katika. Shangilia zaidi ya jirani yako. Hebu sikia ujumbe wa tarehe ya leo. Siri iliyofichwa katika fimbo ya Musa. Israeli wanakosa maji baada ya kupata maji pale Mara. Wanasahau kama Mungu aliwapatia maji. Wanamfuata Musa, wanasema ulituita hapa juu tukufe. Ukisoma chapitre 15 verset 22, walikuwa na kiu ya maji tena. Musa akawageuzia maji machungu kuwa maji matamu. Wakakunywa, wakamsifu Musa. Wakasema Musa, hakuna mtumishi kama wewe. Lakini wanatembea tena 17e chapitre. Wale wale watu ambao walipewa maji wanamfuata Musa, anamwambia hauko sawa.
Kwa nini kutuita hapa ili kwamba tufe? Tupe maji ya kunywa. Sikiliza. Usiake mtu mwenye iko na ingratitude karibu yako. Usiake mtu mwenye anaweza sahau kila uzuri yako juu ya kosa moja. Usiake mtu mwenye anaweza kukompare na watu wengine au mtu mwenye anaweza kukupunguzia heshima mbele ya watu karibu yako. Hawa ambao wako wanateta, hawa ambao wananungunika kwa Musa, ni hawa ambao walikunywa maji, ni hawa ambao walivuka bahari ya Shamu, ni hawa ambao wanasahau yote Musa alifanya kwa ajili yao. La personne la plus dangereuse sur cette terre, c'est une personne ingrate. Une personne qui oublie facilement. Mtu wote mwenye anasahauka anaweza kukwambia vitu mpaka na wewe unakaa unajiuliza, mimi ndakuwa sina akili au namna gani? Nilisema dimanche, makosa mengine hauwezi ukamtendee mtu kama uko na reconnaissance kwake. Kizazi iliyotembea na Musa kwa sababu ya roho ya kutokushukuru ilifanya Musa asiingie Kanaani. Mtu angalia, heri utendee maskini mema, heri utendee yatima mema, mjane mema, kuliko utendee mtu mwanawaza ni droit yake mema. Hatarudisha shukrani. Atakwambia un jour haukunifanyiaka kitu. Na hii inafanya kwa Mungu tusiishi miujiza. Wako watu walitutendea mema mpaka ni vigumu kuwasahau. Ni vigumu. Biblia inasema Mungu hatembee na hawa watu wasiokuwa na shukrani. Wanasahau mema Mungu amewatendea. Wanaanza ambia Musa, ulikia tuua. Anayewatosha Misri, aliwavusha bahari ya Shamu. Mwisho mnasema ulikuja tuua. Kuna version anglaise moja inasema you brought us in this place to kill us, you are killer. Musa uko muuaji. Juzi walimuita mtume, juzi walimuita nabii, lakini kwa sababu ya kukosa maji. Na hawa si kana kwamba hajawapatia maji mara nyingine, aliwapa maji mara nyingine. Wanasahau. Kama wewe utakuwa unataka utendewe mema asubuhi, magharibi, mchana, jiulize wewe umemtendea nani mema? Nani imekufikia umemtendea mema? Maisha yako ya kiroho au maisha yako ya kimwili? Na Musa anaangalia, ndatosha maji wapi? Ukisoma pale chini, Musa akamlilia Mungu akasema, Mungu ukiniacha, usiponisaidia, jinsi ninavyowaona hawa wataniua. Manake walikuwa na hasira ya kutaka kuua. Na Musa anasema bado kidogo watanipiga mawe, wataniua. Manake ilikuwa lichakuwa kukosa adabu ya vis-a-vis. Wako wanamsogelea, wanamwambia usipotupa maji tutakuua. Hizi langage uliniowaka juu ya kunitesa, uliniowaka juu niue. Ayo unawezekana kwa watakuua 5 ans au 10 ans. Na mwingine mwanamke yuko anakuja kwangu, depuis niko na bwanangu yaniuzia hata kitu. Alikuwa na chaînette ya oro. Nikamwambia, hii chaînette uliuza ngapi? Asi ule kiwerewere ndio alileta hii. Ule kiwerewere ndio alileta hili. Alafu uona kia anambia kama ya kufanyaka hata kitu. Tunafanya makosa sana tunapojilinganisha na watu wengine.
Tunakosea sana wakati ambapo tunasahau hata alitupatia maji ya kunywa jangwani. Tunasahau. Na sio maana watu wanamwacha Mungu. Mungu alikuinua, mwisho ukaishia kwenye madawa. Kukosa moyo wa shukrani. Na katika vitu vilifanya Israeli wakufe jangwani ni hii. Walitoka milioni 3 wakaingia watu 2. Siku moja Mungu alisirika akasema, Musa, niruhusu nipige hawa, kichwa yao haiko sawa. Kwa sababu walifikia kipindi mpaka ya kumwambia Mungu, hatukujui, haukuwaki. Roho ya mwanadamu ni mbaya. Na ni shida wakati we mtu utakuwa unafikiri kwamba ile yenye unajua njo kweli na ile njo sheria. Utakufa tu vile ulivyo. Musa akamwambia usiogope, nitasimama mbele yako nawe usogee mbele, na nitasimama juu ya mwamba, juu ya jiwe, na utakamata fimbo yako Musa, piga juu ya jiwe na utaona maji itatoka. Nimeongelea mingi hapa juzi, lakini kuna mafunuo 2-3 nitakupa leo. Anayemwona Mungu pale katika macho ya kiroho ni Musa. Watu wanaona jiwe pale, lakini Musa alishaona Mungu alishakuwa pale. Na kauli ya Mungu iko nguvu kidogo. Anasema ni juu ya jiwe ndio nitakaa, na pale ndio upige, alafu maji itatoka na Israeli watakunywa maji. Roho Mtakatifu akupe masikio asubuhi ya leo. C'était très facile kuambia Moïse, maji inatoka kama bulongo Musa, pika bulongo na maji itatoka. Mnakumbuka ile wakati ya Samson kwenye bonde la El Encore, aseme alikuwa na kiu ya kipekee, Mungu akapasua udongo mbele yake na maji ikatoka. Mnakumbuka alipofukuzwa Ismael, Mungu akapasua udongo na maji ikatoka. Lakini sasa hapa Mungu anabadilisha system, anasema si mambo ya udongo itapasuliwa, hapa ni jiwe itapasuliwa. Kikawaida maji haitoke ndani ya jiwe, lakini jiwe inakaa ndani ya maji. Kikawaida maji inatoka ndani ya udongo, na ukipasua jiwe hamwezi kuwa chochote isipokuwa jiwe iliyo hai, une pierre précieuse. Ndio kuna mawe fulani na maji ndani. Sasa hata kama ingelikuwa jiwe iliyo hai, je, itapataje maji ya kukulisha 3 millions de personnes? Mimi nikimuuliza tu Mungu, kwa nini uniambie nipasule jiwe njoo mtoke mai na bulongo iko hapa? Nipe ruhusa nipasue hii udongo itapike maji. Nisikilize vizuri. C'était une façon yenye Mungu alikuwa anapenda aambie Moïse, maisha haiko facilité, maisha haiko rahisi. Dans le plus dur, on peut aussi trouver le liquide. Ndani ya kitu kigumu sana inawezekana upate kitu kiko teketeke zaidi. Il est vrai ulishakayua tu kama vile oncle iko pale, hapa njo mai inatokaka, oncle ni ulongo. Vile niko na cousin mwenye iko mu assemblée, pale njo mai inatokaka. Vile niko na frère mwenye iko na pesa, pale njo mai inatokaka. Mungu atachange akili yako leo, atakupeleka kwenye lijiwe iko kwenye hakuna mwanzo yako, hakuna mwisho yako, hakuna ndugu yako, hakuna shangazi yako, hakuna tate yako, na ni pale njo maji itatokea. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. Tunaitwa katika dunia hii ambayo tunaishi kutokutegemea wanadamu, lakini kupambana na maisha. Kila mtu yuko tayari kufanya vita kwenye maisha yake, Wewe ukisubiri wengine wakutafutie wewe, utaiba telefone hapo na utashangaa. Damu tunaweza ipata msimba, lakini wakati ya Samson asali ilipatikana ndani ya simba. Jiwe ina produire maji. Oh, mie maisha yangu ni magumu, mimi sijue kila kitu vita, nikifanya hiki hakuna, nikifika hakuna. Mungu hawezi weka lijue mbele yako kama hakuweka fungulo alijue kwa mkono yako. Ukiona vita kubwa iko mbele yako, manake capacité ya victoire ya ile vita Mungu alitia. Jamais kurudia ku village, jamais kuabandonner. Shetani aitiki akatale, tutapambana. Maintenant, il y avait une autre solution de dire à Moïse, rentre en arrière. Chapitre 17, kulikuwa maji. Chapitre 15, mulikunywa maji. Vile wanakosa maji ya, murudie nyuma. Mwende mkunywe maji. Mungu anasema hapana, mambo ya kurudia nyuma haikuwake mu Mungu. Recul haikuwake mu Mungu. Kurudia tena nyuma kule kwenye ulitokaka, mpauvreté, mcélibat, maisha ya chômage, maisha ya ovyo, haikuwake mu Mungu. Angalia, kwenda ni gharama na kurudia ni gharama. Kumbe mwa nifanye gharama na mimi naenda nifike tu. Ambia mwenzako usirudie tena nyuma. Esprit ya ba légende ni kufikisha mwisho kenye alianza. Kwenda ni nini? Na kurudia nifanye niende tu. Ukishindwa utatukanwa na ukisema utatukwana. Kumbe mo utukanwe na ushafanya nini? Mtu wote mwenye anatukanwa na iko na kiri damu kinywa, matusi ya ilumake. Échec inaletaka maadui na réussite inaleta maadui, lakini omwe maadui wenye biko juu ya réussite. Siku taona tu maadui wanakuwa wengi juu yako, uiwe tu kama ulishapanda. Iko nguvu ba créer débat mu culte ba mama na ulivala tu kanzu. Kanzu tu. Hii ni robe wana sa. Mais ukivala si grand sipe banza nyotana. Hii ni pirate. Ah, ni ya Benin. Ah, ukiona débat juu yako manake ulishakuwa na kenye yao habana. Sasa hauna tena maana ya kuuliza mtu alisema nini, alifanya nini. Mungu arudishanake nyuma. Aliye na Mungu, aliye na Mungu akianza kitu anakipambana mpaka mwisho. Ukiendelea kufikiri dunia ni facilité, utakuwa unalia kila siku. Utavunjika moyo kila siku. Wende kwa ile lijue. Geukia ndugu yako mwambie, katika kigumu mnaweza toka maji. Mungu akiconnecte na mtu atakuwe na roho mgumu, atakuwa baraka kwako. Hata hayapanaka atajifunzia kupana kwako. Hata yasaidiana. Mungu anisaidie akuconnecte na mtu mwenye iko na mai yako tarehe ya leo. Bulongo ya jangwa yo peke inakauka. Kisha mai ya jangwa iko namna gani? Majiwe ya jangwa iko namna gani? Inakauka. Tena ni mwamba. Haitokake tu mumai. Haitokake tu mbulongo. Lakini pia Mungu akitaka inatoka hata mulijiwe. Nataka asubuhi ya leo upime kubadilisha mawazo yako, kufikiria kama binapashwa kwa maisha yangu tu mu diplôme. Frère, watu walisoma hapa nje mpaka ile diplôme anaiangalia usiku anakosa amani, anaifai 68 na iko na deni ya 6800 na ana mwanzo na ana mwisho. Kama ni français inaikala hapa, lakini unaangalia kiato iko na nguo ya parapanda na iko na jina ya mzuri Richard. Mais Richard hana kitu. Basi alitegemea tu kusema hapa juu inatokaka. Mungu ukimpeleka ma principe sa, Mungu haiko nyie, Mungu haiko calcul mental.
2 plus 2 égale 4. Mungu haiko ule. Mungu haiko ile mabuyuai nikikuwa hivi atafanya. Mungu anafanya kenye yeye anataka kwa wakati yenye yeye anataka. Kama Mungu ayafanya kwako, acha roho mubaya. Huyu mwenye kwa hivi astahili hata, huyu angelikufa hata, huyu kwa Mungu anayua le pourquoi de chaque chose. Mjiwe. Ba Moizi ya leo wangeambia Mungu, Mungu ushakaona wapi mai mulijue. Mungu nitafutie ingine njia. Mais Moïse alikuwa na confiance na Mungu. Alijua kenye aishafanya na mie huku nyuma kinanipa assurance totale. So sasa hauna projet yoyote. Labda ulishapima ma projet zinaishue, lakini année prochaine 2023 mulijiwe njo mtatokea baraka ya maisha yako. Mulijiwe njo mtatokea mariage yako. Mulijiwe ni fasi kwenye wewe mwenyewe hauoni njia. Hauoni njia. Hakuna njia ya kupita. Watu wa imani waguse dawa. Watu wa imani waingie loge. Watu wa imani warudie nyuma. Watu wa imani hawaabandone. Ça va ou ça ne va pas, nous sommes toujours là, en train de se battre. Katika kigumu ndimo mnatoka kirahisi. Goliath hawezi mugusa, hawezi gusa Goliath ufanye naye miza. Me ukiangusha Goliath nyuma yake huko mwanamke mbatakupatia mwenye mnaweza zala na kufanya vitu vingine. Ukikatala kupiga Goliath, mtoto wa mfalme hautamuoa. Hawezi muoa. Kuna mapambano maisha, kuna ingine vita maisha, lazima upambane nayo. We peke unaenda kwa huyu anakuima, unaenda kwa huyu anakuima, unaangalia repertoire na yala na wale uliowasaidia wanakuima. Unarudia nyuma unamwambia Mungu, kwani Mungu usinipatie? Mungu anataka kuambia we hauko wa kupewa pewa. We ni wa kusaidia watu. Ukiona haupewe pewe manake wewe ni wa kusaidia watu. Kwa hiyo acha miali ya kusema nafunga tena vitu nirudie bilo bilo. Bilo bilo wapi utarudia? Ulishakuwa Goma hapa hapa tu Goma hapa ni Bulaya. Hapa hapa tu Goma hapa. Mlango ya Rwanda iko hapa. Mlango ya Burundi hapa. Mlango ya Uganda hapa. Na zile nchi zote zinajua utamu ya nchi hii. Wote wanapigania Nord Kivu. Il y a quelqu'un qui m'a posé cette question, Katanga. Pourquoi toujours à l'Est il y a la guerre? Maintenant, mon bien, c'est parce que l'Est, c'est la provision de notre pays. Utajiri wote. Baraka, pas seulement la provision charnelle, mais aussi spirituelle. Huko njo nyota yenye tahubiri wa mwisho ya siku za mwisho. Kuko mainchi tulishaenda ubiri ndani, hata mvula kunyesha ni problem. Nenda ubiri Nairobi, wanafanya 2 ans et demi hakuna mvula. Nafika na ubiri. Le même jour niko na ubiri, mvula inanyesha. Banita ku television president kufanya interview. Wanasema presence yako natuletea mvula. Manake tulikuwa hatuna mvula. Naenda ubiri Kamituga. Unajua Kamituga? Ni vile moya hivi ya Europe. Naingia mstade kuhubiri. Banatunyeshia mvula mstade tu. Fiu! Watu wanakimbia. Maombezi mvula inakata. Mere mwa mfupi anasema mimi njo nilileta ile mvula. Kazi yangu ni kuleta mvula juu niharibishe vitu. Me moto ilinishukia. Nikamwambia uko na bonne idée, me ungihama muinchi ingine kwenye hakuna mvula. Bakona kulipa franga ya kuleta mvula. Me hapa hauna kazi hapa. Kwa sababu mvula ya hapa inakuyaka usiku na mchana. Mvula ya Kongo inakuyaka sasa inataka tu. Parce que c'est un pays béni. Il faut kuwe na fier kukuwa Congolais. Unajisikia uko na raha mumoyo. Usizarau identite yako hata siku moja. Jisikie uko tu bien kwa sababu uko Congolais. Tumoja kwa hapa sema amen vile. Congolais mimi najua zamani hakukuwa na jalousie. Congolais hakukuwa na tribalisme ndani yake. Congolais alikuwa anaishi na n'importe qui.
Pana hapa ukabila leo. Ile ni mbegu mpya yenye Kongole ya juu. La deuxième des choses yenye inanibariki sana, lijiwe yo peke ni obstacle, mais aussi ya kupasula lijiwe, c'est très profond. Ni fimbo. Wapi wewe ulishasikia fimbo inapasula lijiwe? Mungu angeambia Moïse, kamata marteau, pasula lijiwe na mtatoka mai. Kamata marteau. Parce que marteau ndio dawa ya lijiwe. Mkila carrière wanajiulize marteau. Et puis wanakuambia il faut ikuwe ya 200 kilos, ikuwe ya 100 kilos, njo pasule mwamba. Mais Mungu anarepeta anasema ile ile fimbo yenye ulipasula nao bahari ya Shamu, ile ile pasula lijiwe. Niwasaidie watu wanisikilize wa kiroho na wa kimwili. Dieu ne travaille pas comme les hommes. Dieu, c'est le Dieu de douceur. Dieu ne force pas des choses. Mungu hatumikishake nguvu. Oh my God. Kamata marteau, pasula lijiwe. Mungu anasema hapana, kamata fimbo. Niulize hivi, kati ya lijiwe na fimbo, nini napasulaka ingine? Mungu ana renverser system. Anasema hapa utakamata sasa fimbo tu na upasule lijiwe. Ici il y a des choses. Ya kwanza ambayo inanibariki ni hii. Maandiko nasema jibu la upole inatuliza hasira. Angalia, wakati tu utakuwa unatumikisha orgueil mbele ya orgueil, hakuna kinye utafanyaka. Wakati tuko unatumikisha tu madecision ya mubaya mbele ya mtu mbaya, hakuna kinye utarisiraka. Mais ukiona lijiwe mbele yako, tumikisha douceur. Tumikisha kitu yenye iko teketeke. Kama nisalimie na mimi tangia leo sitamsalimia tena. Nani mwanahangaika? Vile anipake na mimi sitampaka, tukomeshie wote. Kila mtu atakuwa na besoin ya mwingine. Ile ile lijiwe njoo utumikishe ile ile fimbo. Angalia kama kuko priere ilikusaidia juzi ikapasula bahari ya Shamu, mbele ya lijiwe usisumbue. Mamariage mingi ziko navunjika juu ya nini? Kila mtu yuko nafanya bras de fer. Vile hanisemeshi na mimi sitamsemesha, mafu inakuwa nini? Un mois hakuna kusemesha. 2 mois bwana anakamata rasio anapatia mtu wa kazi munyumba. Tena anajikaza anze fanya makusudi. Iko naambia mtu wa kazi, kamata hii $20. Amen. Samu ya kesho nyumba itakuwa yako. Na bibi iko pale, iko nasikiliza. Bibi naye anaambia chauffeur, unakuwa bo. Bwana anamwambia pumbafu, utaenda kwenu. Kuko mawakati yenye ukisirikia sana mwenye roho yako inapenda unajitesa wewe peke. Surtout wanaume wenye anakuwa na mabisirani moya bushenzi ya kutokula munyumba. Mie nipane franga yangu na nisikule. Hata hatuko bien. Hatuko bien na wewe, mimi na tumbo yangu tuko bien. Je dois soigner ma relation avec mon ventre. Kula vile vitapita, tout est vanité. Na mwingine bwana anaacha na shamba yake ndala kusalo kumakuta ya matela yangu. Mie huyu nitoke. Uko na miza. Mie utu nikose ambiance ya kiliti ya Jehova nisi juu yako we. Wewe njoo ulinisema juu yako nikose kuya hapa mu premier, deuxième, troisième kill juu yako we. Ndakuya na mimi naandika huku nyuma ya nguo yangu, mtabaki na labda.
Na kupita hako niko nachezea Mungu. Ambia mwenzako usisirike na kishenzi kishenzi. La salutation, on la donne à n'importe qui. Même si c'est un ennemi. Kwambia mtu bonjour. Mtu ashafungana sura tu hivi. Sasa kuvimba lubuso lwako alusaidie mtu kitu. Luko tu unatuonesha kama uko tuna lubuso. Journée yenye taisha na haucheki, njo journée yenye ulipotezaka. Ingekuwa Mungu anakuwa na mshauri, Maroc haingepiga Portugal, haingipiga. Car les Arabes nous traitent comme des nègres. Tuko nafurahia, oh, ça c'est une victoire africaine. Bo wana démentir. Asa hapa ni ya Barabu tu. Afrika napenda chomeke mbinga biko vyake. Oh, mtaona hizi itawapiga Portugal. Nikamwambia mtu mmoja, hivi unaona kisi Mungu akwake na conseil. Wanaweza piga hapa hii Portugal na utaregrete. Wakapiga Christian. Na kaka Christian ni Mkristo. Na wale ni Wamisilma. Hii dunia unaweza chukia chukia mtu sana na Mungu anamuinua inua. Ingekuwa kusemewa na uwanaka kama hata ndugu Felix naye haiko. Kama alikufaka zamani. Kisha wewe. Ça fait trop mal, trop mal. Il est trop mal, c'est parce que tu n'as rien. Tafuta makuta, acha kutafuta amani ya roho. Amani ya roho haiwezi kuwa munjala. Ukipata makuta yo peke naletaka maamani amani zimoya. Sihangaikie vya dunia vyote kama tu niko na amani ya rohoni, rohoni. Rohoni. Na deni ya bae. Rohoni na yaolewa. We peke mai baridi. Acha kujitia moyo. Mungu autengenezee mazingira. Angalia. Fimbo ndio solution ya nini? Ya mwamba. Sasa niseme hivi. Marteau ilikuwa wapi? Fale Mungu amwambie, kamata marteau upasule lijiwe. Hapana. Lijiwe ndio itaangusha Goliath. Épée ilikuwa wapi? We peke ulishaona huyu mwanamke ni orgueilleuse. Huyu mwanaume ni orgueilleux. Huyu mtu iko méchant. Nisiutilize même arme yenye iko na utilize yeye. Nitafute douceur. Ça c'est la sagesse. Mais we ni hivi tu. Bwanako kofi naona sasa kuya sasa atakuua. Huyu alivutaka bangi atakuua. Unasikia bwana anakupiga tena unamkuya yako unamwambia chéri, chéri unataka ya baba, unataka ya chéri. Chéri kamata bisou, ingine kofi. Chéri utaua hii machafu yako baba. Yeye peke anasema kama nataka niko kimbirikiti, mimi niko mtu. Acha niache hii problem, niende upande mwingine. Mais wewe ni makonzo. Ningali petit niliwaambia hapa dima sema hii semaine tunatoka na filmu ya Jackie. Na mimi nakuwa Jackie Chan. Una filmu ilikuwa naibishana sana. Nafuata mikono hivi. Garçon wa munene, mimi namchokoza. Kisha mimi namwambia minofu isikudanganye. Minofu ni pofu. Akaambia tu watu mtoto wa nani huyu? Nikamwambia haiko mtoto. Aseme ndio Jackie kamlewa. Alinipiga moya. Njoo nikalewa sabi. Nikakimbilia munyumba, niko nauliza alishaenda. Ukitaka utumie kifua, kuko watu wa kifua kukushinda. Sona Laba anatumia ujanja kwa Jacob. Kumbe Jacob njo maître kwa janja. Akamgeuzia makondoo ya monocouleur kakuwa tash tash. Ukutana garçon akusema bongo dada, na wewe uache bongo.
Juu mutapigana azo. Iko mikoshi utana fie msema bongo. Ukiwa mwanamke msema bongo pe tusifake regime. Ye peke ndio regime. Unaweza muita anakwambia niko kumoto. Shafa telefone yake hivi. La troisième des choses. Est-ce que mko hapa? Au tuachie pale? Amu yanichokaka? Juu ya nini? Eh? Kuya. Unasema?
Hatuwezi kuchoka juu na neno ya uzima wa milele.
Sema kitu ulisema.
Njoo kisi nilisema.
Ah, ulikuwa ulisema pale.
Papa
Sema tu hayo.
nyo nilisema ile hatuwezi kuchoka.
Wewe si ulisema hapa mnanipenda sana. Njoo ulisema.
Ndio
Eh, uliongeza.
nilongeza.
Ushaolewa? Sasa unasema dada kala nafasi moja. Mungu atupe neema. Okay, niseme kitu ya nguvu hapa. Ambia mwenzako mwalimu ataongea. Fimbo njoo inaenda pasula nini? Niulize hivi, kama unakamata fimbo ipasule lijiwe mu normal, nini talumia? Kitalumia ni fimbo, na kama vraiment haikazi itavunjika. Sasa wanasema fimbo itapasula lijiwe. Fimbo inarudia mu originalité yake. That is very deep. Ça c'est très profond. Fimbo inasema hivi, ile ni mimi nasema ndaifasiria. Mwalimu anasema fimbo inasema hivi: ce que j'ai fait à mon enfance, je peux le faire encore à ma vieillesse. Kenye nilifanyaka mubutoto yangu, c'est possible nikifanye mubuzee yangu. Mimi nishakuwa nishakauka, nishakuwa nishazeeka, nishakuwa faible, mais nikiactive mentalité yangu inirudishe ku mentalité ancienne ya utoto yangu, ndaelewa kama mi nilikuwa semence, na kazi ya semence ni kupasula budongo hata kama jiwe ingelikuwa wako. Na pale ndio kwenye mi fimbo nilitokaka. Bakiniita ni pasula lijiwe, lijiwe haitaniweza paske depuis nilizaliwaka na pasulaka tu vitu. Kenye ulifanyaka na uliwazaka muutoto wako, hata muuzee ile esprit ukikuwa nayo utakifanya muuzee wako. Fimbo ilishakauka, mais nature ya muti ni kupasula. Ameona maragi na ota majiwe. Ilipita wapi maragi? Oh, mama yake alikufa, baba yake alikufa, saa alikufa akaoza, kisha semence ikapanda, ikajitafutia njia yo peke na ikaonekana. Kristo alikufa Goligota juu yangu na juu yako. Kisha shima semence tukapanda, hata lijue ya yeye ikuwe pale, tutaipasula tu na mai itaonekana. We, attention na mtu mwenye nature yake ni force. Hata unamuona nakauka, akikumbuka venye ashafanya, nguvu zinaanza. Nani iko na amen zaidi hapa? Geukia voisin mwambie unateseka juu ya kumbuka. Tu es une femme forte. Mwanamke mwenye hayaolewa, uko unajivalisha, unajikulisha, unajiweka vizuri, mtu asikudharau. Garaso yatima mwe babako ukuachia viato, leo uko na gari, leo uko na nyumba, mtu asikudharau. We mtu mwenye unaokoka, hata ya kuwa na franga mfuko, nature yako ni ya victoire. Fimbo unaiona ishakauka, lakini origine yake ni kupasula. Na kama ilipasua bahari ya Shamu, kupasula jiwe njoo nini? Tuko na magumu sana pale, tunasahau kitu kidogo ambacho Mungu alifanya na sisi jana.
Kutembea na Mungu vizuri ni kukumbuka kenye shafanya kwa maisha yako. Mwa hii kanisa mko wafi. Kanisa kwa hana hata infra na hata lilia mtu. Anapigana maisha yake pole pole. Wewe peke unamsikilia huruma.